Yes, a very good morning to you everyone. God bless you. Shalom. Yes, leo ni Ijumaa. Nataka nizungumze na wale wakazi wa Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa tumeipatia jina la Strange War. Ijumaa ya leo nataka tushughulikie juu ya vitu viwili. Your finance, uchumi wako na vile vyanzo vyako vya mapato, vile vyanzo vya wewe kufanikiwa, vile vyanzo vya wewe kuwa tajiri. Kwenye hivi vyanzo vya wewe kuwa tajiri, nataka tushughulike pia na wale watu ambao ni wa msaada kwako. Kwa mfano, yule mtu atakayekuwa ni mtu ambaye atakusaidia sana kufanikiwa kiuchumi, wale watu utakaofanya nao biashara ni watu ambao watakusaidia pia kufanikiwa kiuchumi. Wale watu ambao wanakuzunguka pia wana uhusiano mkubwa sana na mafanikio yako ya kiuchumi. Watu wa Mungu, you see, kuna vitu vingi ambavyo hatuvielewi ambavyo vinatusumbua. Swala la pesa ni swala la muhimu sana. Pesa ni ya kiroho, watu wa Mungu. Pesa ina uwezo ikawa ina uwezo wa kuwa manipulated spiritual. Ni kitu ambacho watu hawakijui. Pesa na uwezo wa pesa, uwezo wa uchumi ni kitu ambacho kinaweza kikawa manipulated spiritual. Watu wa Mungu, activity nyingi watu wanazofanya ni za kiroho. Pesa zinatumika kufanya vitu vingi sana vya kiroho. Pesa yako inaweza ikatumika ikaenda ikaharibu vyanzo vyako vya mapato, ikaharibu juhudi zako zote, ikaharibu mafanikio yako yote. Ni pale ambapo pesa hiyo inabebwa inapelekwa kwa watu wabaya, wale watu wabaya wanafanya vitu tofauti tofauti kwenye maisha yako. Wakati mwingine pesa inaweza ikaja kwako, aidha mtu ameitoa kwenye madhabahu mbaya, baada ya kuitoa kwenye madhabahu mbaya akakupa ile pesa, ikaiba zile resources zako zote za mafanikio, ikaskata zile resources zako za mafanikio. Ni pale ambapo unasikia mtu alikuwa tajiri, mtu alikuwa na nyota ya mafanikio, mtu alikuwa na duka kubwa linauza, mtu alikuwa na saluni inafanya vizuri, ghafla ile saluni inakufa, hiyo miradi yote inakufa, kunakuwa na anguko kubwa la kiuchumi bila kujua ni nini kilichotokea. Ni pale ambapo pesa inatumika kuskata resources za mtu. Watu wa Mungu, kwa sababu ya kipengele hiki cha pesa ambacho tunakiendea jioni ya leo, natamani mtu yote aliyeko Dar es Salaam, kama unafanya biashara, kama unafanya nini, kama kuna pesa yote umeipokea kwenye biashara, kwenye kazi yako, njoo na kiasi fulani cha pesa. Nataka tukifanyie kitu cha kiroho. Nataka tufanye kitu cha kiroho kwa ajili ya hiyo pesa. Nimesema pesa ni ya kiroho, watu wa Mungu. Njoo na kiasi chochote kile, kinaweza ikawa ni 5,000, 1,000, 2,000, 10,000. Kuna kitu cha kiroho nataka tukifanye kwa hiyo pesa. You see, unapozungumza juu ya lugha ya ishara kiroho, watu wengi hawaelewi. Lakini upande wa giza hizi lugha za ishara wanazielewa sana na wamefanikiwa sana. Huwa wanajiuliza ni mwalimu wa watu wa giza ni nani na mwalimu wa watu wa nuru ni nani. Kwa mfano upande wa giza, unaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji na uliwahi kusikia ukasikia amekwambia njoo na kuku mwekundu, njoo na kuku mweusi, njoo na kuku labda mweupe. Usifikiri hivi vitu wana request bila sababu, watu wa Mungu. They know the meaning of it. Kwa mfano anapo request kuku mwekundu, nyekundu ni kwa ajili ya mamlaka. Kwa hiyo either anataka kwenda kutumia yule kuku kufight all powers ambazo ziko kinyume na wewe. Anapokuambia njoo na kuku mweusi ni kwa ajili ya protection. Anapokuambia njoo na kuku mweupe ni kwa ajili ya purification. Wakati mwingine ulishasikia njoo na mshumaa mweusi, njoo na mshumaa mwekundu, njoo na mshumaa mweupe, njoo na mshumaa wa njano. Anapoitisha mshumaa mwekundu ni kwa ajili ya kusafisha ile auda, ile harufu ya kiroho kwenye mazingira yako. Anapokuambia njoo na mshumaa mwekundu ana maana, njoo na mshumaa wa pinki ana maana, pinki ni kwa ajili ya love. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kiroho na vina maana, watu wa Mungu. Kwenye Biblia utakuja kukuta lugha ya ishara imetumika sana. Yesu alitumia matope akampaka mtu, yule mtu akaenda akapona. Elisha mtoto amekufa, Elisha akaenda akalala yule mtoto, yule mtoto akainuka. Moses kule jangwani fimbo inapasua bahari. Joshua anainua mkono juu. Many things, watu wa Mungu. Kwa hiyo natamani watu wote wa Dar es Salaam leo tuje tupambanie tena juu ya uchumi wetu na juu ya resources Kwenye resources ni wale watu wa mafanikio. Kuna watu mmepoteza watu wa mafanikio kwenye maisha yenu na hamjui kilichosababisha watu wakapotea. You don't know. Watu wengi mmepoteza resources, watu wengi mmepoteza fursa ambazo hamjui ni nini kilitokea. Spiritually fursa ilikuwa ni ya kwako, lakini kwa sababu mtu alienda kwenye nguvu za giza akatumia pesa akaskata ile resources, akatumia ishara fulani akaskata ile resources. The position was yours. Our position has been taken through witchcraft, through sangoma, na sisi tumelala. Please, linapokuja swala la vita ya uchumi na mafanikio, hiyo vita ni ngumu sana. Yoyote aliyeko Dar es Salaam, usikose ibada hii ya leo, watu wa Mungu. Ibada tunaanza saa 12 jioni mpaka saa 1:30 usiku, au wakati mwingine tunaenda mpaka saa 2 kamili usiku. Mahali ni Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kumbuka ni leo Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Mahali Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Shalom, nisaidie kushare.